Vipi? Kuna nini? Kuna kitu sikielewi kabisa. Kitu gani? Nimetoka hospitali. Ni kweli sina mimba, ila mbona sipati ada yangu ya mwezi? Ni muda mrefu sana. Nimepima vipimo vyote, nimefanya check up mwili mzima, sina tatizo lolote, sijui hizo PID, sijui hormone imbalance, sina kitu, nipo sawa. Mpaka daktari mwenyewe anashangaa. Hebu shusha pumzi kidogo, tujue tunaanzia wapi. Mambo mengine hayahitaji pupa, bali yanahitaji hekima. Hapana, hii sio kawaida. Siwezi kutulia. Nitajua cha kufanya. We Chichi, unaenda wapi? Tutaonana baadaye.
Vua viatu. Kaa chini. Ni kweli unataka kujua kinachosumbua mwili wako?
Ndiyo, nahitaji kujua.
Umefungwa kizazi katika madhabahu ya kijini, huwezi kupata mtoto maisha yako yote.
Unasema inawezekanaje? Ni nani ambaye anaweza kunifanyia mimi hivyo?
Huyo yupo karibu sana na wewe, na kila hatua unayopiga anakutazama.
Kivipi? Nahitaji kumjua huyo mtu. Ni nani?
Sio kazi yangu kutaja, lakini kama ukizitambua ishara zake, jibu utakuwa umeipata.
Unataka shingapi ili unitajie huyo mtu?
Binti, usitake kunipanda kichwani, hayo sio majukumu yangu.
Mbona unazidi kunipa wakati mgumu?
Weka hapo kiasi cha pesa ulichodhamiria ndani ya nafsi yako na uondoke.
Lakini sasa bado si
Usinilazimishi kufanya kitu ambacho hakikuwa dhamira yangu. Huyo yupo karibu sana na wewe, na kila hatua unayopiga anakutazama.
Lakini kuna kitu hakipo sawa. Mimi mbona naona sio mimba kama ndo inakusumbua. Chichi, upo sawa? Kumbe ni wewe, si ndio? Mimi nimefanya nini? Nimekukosea nini mpaka unitende ubaya kiasi hiki? Ndiyo, najua una wivu sana na mimi, lakini hukupaswa kufikia hapa. Kwa nini kila siku unaongea na mimi kwa chuki namna hiyo? Usisahau mimi ni pacha wako na sio adui yako. Si umeamua kulianzisha, mimi nitamaliza. Subiria matokeo.